Inakuwaje watu wangu wa nguvu, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA. Nipo Nairobi CBD, nimeingia mitaa ya Archives. Alafu kuna kitu kimoja ambacho kimenishangaza, nimeweza kuona msanii mmoja ambaye ametengeneza bango ambalo linasema "I'm looking for a sponsor. The qualities are akuwe big woman with a big behind, driving a big car with a V8." Hapo akaandika IG yake, hapo akaandika pia Facebook na akaandika namba yake ya simu. Niko hapa kwa ajili ya kupiga story na yeye tuweze tu kumfahamu na tujue ni kitu kipi ambacho kimemfanya au kimempelekea yeye kuamua kwamba atakuwa anaweka bango kama hili hapa kwenye street. Inakuwaje kakangu?
Iko salama.
Ehe, wanakuita nani?
Mi naitwa Macb 254 msanii aka King of Akonde aka King of Relics.
Ehe. Yeah. Na naona kwamba umesema kwamba unatafuta sponsor.
Natafuta sponyo.
Ni kitu kipi ambacho kimekupelekea kuamua kwamba unatafuta sponsor?
Mazee saa hii ni kubaya, tumesota, gava imeharibu economy.
Ehe. Yeah.
Mazee siwezi lipa rent, job, mazee job nilikuwa, mazee nimekatwa mshahara juu ya economy.
Ehe. Ehe.
Sasa imefika hapa natafuta sponyo.
Yeah, na umeamua kwamba lazima kuwe na V8 na kuwe na big behind.
Juu nikidate sponyo anaendesha Vitz mazee, hataweza kunilipia fare, hataweza kunilipia rent, hataweza kuninunulia fridge, hataweza kuninunulia simu mpya, sina simu saa hii.
Ehe. Ehe. Yeah.
Una get?
Yeah, na hii namba umeweka hapa ni ya nani kama huna simu? Eh.
Namba, hii namba ni yangu, line ya Safaricom lakini simu ni kabambe.
Ehe. Ehe. Okay, anyway, kuna mtu ambaye ameweza kukupigia akakucheka akakwambia oya, mimi nina big behind na nakutafuta.
Nangoja.
Unangoja?
Labda watapiga usiku, watu wa usiku sako.
Ehe. Na hauhisi aibu kwamba watu wamesimama hapa wanakutazama wanasema nini nasumbua huyu kijana?
Sasa niulize, sio Mosh alienda social media akasema amesota, hakuaibika.
Ehe. True.
Hata mimi nimesota, nitafuta pesa, nitafuta sponyo.
Ehe. Ehe. Na hii haiwezi kakuwa ni kiki kwa sababu wewe ni msanii.
Hapana, najua kufanya hizi services vizuri.
Eh. Eh. Service gani hizo ambazo unazungumzia?
Si kuna pre, kuna the service yenyewe na kuna after.
Aha. Ehe. Na yeah.
Najua kupakana mafuta, kufanya massage.
Ehe. Kwa
Na najua kufurahisha mama hivi.
hivyo ushaikuwa na experience na a woman with a big behind. Na unajua kwamba hiyo ndio test yako. Na umeandika hapa mpaka ukaandika IG na Facebook. Hiyo ni maana kwamba akutafute Facebook, akutafute mahali popote. Kwa hivyo una feel kwamba uko confident unatafuta sponsor.
Mimi natafuta sponsor.
Ehe.
Niko hapa Nairobi CBD Archives, natafuta sponsor.
Ehe. Ehe.
Kama uko area nipigie.
Na
Alafu hakuna kupatana kwa kibandaski.
ehe. Unapatana wapi?
Lazima tupatane pale Sarova ama CJ's ama Hilton.
Ehe. Ehe.
Yeah.
Yeah, kwa hivyo mtu akipiga only serious people.
Nataka serious people.
Yeah.
Na lazima nijue kama uko na V8, nitafanya utafiti.
Ehe.
Najua kutafuta kufanya utafiti.
Yeah. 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 Na ni kitu kipi ambacho kimekufanya wewe uamue kwamba utaifanya specifically hapa Archives?
Si unajua population.
Eh.
Mali kuna population ndio naweza pata diversity.
Ehe. Yeah.
So tuseme ningeenda pale kuja ningeibiwa.
Yeah.
Bibi ingeenda alafu nibaki nikipiga kelele kama mwenda wazimu.
Ehe. Yeah.
Si una get?
Yeah, nakupata.
Yeah.
Okay, zungumza na sponsor ambaye pengine anakutazama, ambaye ni future wako ambaye pengine anakutazama sasa hivi ambaye anasema kijana handsome kweli anatafuta mrembo na mimi niko hapa. Zungumza naye sasa hivi.
So kama we ni sponyo, we ni madhi umejibeba, no, of course lazima ukuwe na big behind.
Ehe. Yeah.
Namba yangu ndo hii hapa, nipigie, tupatane mahali, tukuwe na good time, to have some drinks, have some fun, alafu nikupatie the service.
Ehe. Yeah. Ehe. Yeah. Yeah. Yeah.
Hadi yule bwana mwenye uko na yeye, hautataka kuwa na yeye tena, utaitisha divorce.
Ehe. Kwa hivyo hata kama ako na bwana hujali.
Mimi sijali.
Eh.
Nitafuta pesa.
Okay, tumekuwa.
Kama unaweza lipia services, niko hapa.
Ehe. Kwa hivyo si lazima akuwe mmoja. Kwa hivyo si lazima akuwe mmoja.
Inalingana.
Eh.
Kama atafika bei, naweza kuwa faithful.
Ehe. Mtu wangu nguvu, nimekuwa mtaani na jamaa fulani hapa anaitwa Yeah, anaitwa Macb 254 na tumekuwa tukipiga naye story.
Mark B254 msanii.
Namba yake ya simu ndio hiyo. Kama wewe pengine ni prospective buyer, here we have the seller. Anyway, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA, na pita nao since day one ndani ya masala yote burudani, and I'll see you in the next video.
Na mimi naitwa Mark B254 msanii. Kama wewe ni sponyo, afika inbox.
Ongea kitu ya mwisho pengine.
Inbox, ingia inbox.
Inbox. Yeah.
Nitakufanyia services zote, nitakufanyia massage.
Okay. Na okay, unafanya muziki aina gani?
Mimi Mi nafanya mziki yote, nafanya gengeton.
Eh.
Unajua gengeton ndio mziki ya Kenya.
Yeah.
So wasanii wenye wanasema gengeton is dead, hawa wasanii wako na, naweza sema ni hatred.
Ehe. Hao ndo wameua gengeton mpaka
Juu hao ndo wameua gengeton juu ukiingia kwa club alafu wekewe bana, lakini hapa natafuta sponyo.
Mpaka wanafanya ukuje street.
So kama una promote mziki alafu anza kusema gengeton is dead, gengeton iko alive.
Hapo oh.
Juu ukienda club wekewe hip hop na zimekushika huwezi dance vizuri. So gengeton iko alive, iko kicking, na pia hip hop inaisha sasa tuko drill music.
Ehe. Yeah. Na unaweza ukatupatia lines mbili tatu ndo watu waamini kwamba wewe ni msanii sasa hivi.
Haya. Mi ni Macb 254 msanii, niko hapa archives nikitafuta sponyo. Kama umebeba ujibebe, ukikuja unikujie pale Sarofa, mimi nitakupa kiki kiki zenye haziwezi isha.
Eh.
Yeah.
Na unaishi maeneo gani hapa Nairobi?
Mi naishi Ruaka.
Unaishi Ruaka.
Naishi Ruaka.
Na Ruaka si ni karibu na Runda Runda, mbona ukaja huku bro?
Sasa unajua Runda nao ku access huko ni shida.
Eh.
Kuna security.
Na wewe mwenyewe ukiangalia hapa town unaona kama kuna watu wa kawaida kawaida, ma sponsors nahisi wanakuwaga hizo sides.
So kuna kitu tunaitanga target market. So unajua nikiwa hapa watu watapiga picha, watu wani market, lakini mtu ako serious hatapiga picha, atanipigia simu.
Kwa hivyo kumaanisha watu kuja hapa pia ni marketing strategy ili watu ambao wako karibu ama watu ambao watachukua picha na videos waweze wakakumarket out there, hii kitu trend. Kama kuna mtu ambaye yuko serious na ahisi kwamba akupigie simu. Na wewe mwenyewe unatafuta mtu ambaye ana qualities.
Yes bana.
Wewe una qualities zipi?
Mimi ni kijana barobaro, niko energetic. Alafu apart from kiki najua skills kadhaa pale,
Ukisema kiki unazungumzia nini?
si the sex yenyewe.
Apart from hiyo sasa.
So najua the break, pia niko na jokes, huwezi boeka ukiwa na mimi, una get?
Da, wanangu wa nguvu. Okay. So this is your ideal woman. Ushai kuwa na mwanamke wa aina hii?
Hapana, ni my first time nimekosana na girlfriend yangu juu nimesota.
Hiyo
Kila time revenue inatoka, kila time revenue inatoka hadi siwezi toa mapenzi nje.
Yeah.
Una get? So nataka mtu mwenye nitapea mapenzi na yeye anatoa pesa.
Okay. Kwa hivyo umesema mmekosana na mpenzi wako kwa ajili ya pesa. So that's why uko hapa kwa ajili ya kutafuta pesa.
Pesa. Yes bana.
Na hauhisi kwa jinsi yoyote mpenzi wako akiona hii kitu ataumwa kidogo?
Sasa sinia aliniacha.
Alikuacha yeye mwenyewe.
Alini heartbreak akafanya nikalia.
When was that?
Ilikuanga early this year, nikapatana na dem mwingine, nikampea skills akakuwa amesota, so nikamwacha.
Umesota. Wewe unatafuta mtu ambaye ako na hela zake, ambaye ameamua sasa kwamba nina hela na natafuta huyu kijana.
Ako na hela.
Hivi wewe haujiulizi hao watu wenye hela kama hawatatafuta wenzao wenye hela?
Nimpeleke PE. Sasa niulize sponsor ama tuseme mwanamke ambaye anataka services, anataka services ama anataka pesa?
Okay. Nimekupata. Nimekupata. Nimekuwa nikipiga story na Macb 254 msanii. Umemsikia ni mwana ambaye yupo in the streets of Nairobi anatafuta sponsor, looking for a big woman with a big behind driving a big car and a V8.
With a V8 engine.
Okay, mimi naitwa Presenter Ali, your entertainment PA.
Kama una V8 engine usikuje inbox.
Mtu wangu nguvu, hakikisha kwamba una like, comment, cha muhimu kabisa inakuwa ni kusubscribe. I'll see you in the next video.